Si unajua huyu hajaoga. Mwambie jirani yako unaoga, wewe wacha hiyo. Mwambie oga kijana, fua soksi. Mwambie kijana, fua soksi. Usirudie soksi mara mbili, mwambie. Amina. Na hizo boxer mfue. Mwache hizo. Wengine wafui. Hata na wanawake hata brazia hawafui. Anavaa siku 20 anavaa mabrazia yale yale. Ni mapepo yale. Halafu wengine wako Dar es Salaam hapa. Mwili unachemka saa zote, si ndio? Majasho yanatoka ndani. Unajua jasho ni waste. Majasho ni nini? Ni waste. Ni vitu vichafu vinatoka wapi? Mwilini. Ni damu imesafishwa. Vinavyotoka vinanuka. Angalia. Mwambie jirani yako ukafue leo. Acha hizo. Ili mapepo ya kutoke. Tukishinda inabidi tukutoe pepo. Kweli kabisa. Mapepo yanajificha wapi? Kwa kuwa yanapenda giza, yanakaa mapangoni. Sasa utajua mapango ni wapi? Joshua sura ya 10. Sasa mstari wa 16, 17, 22 na 26. Joshua sura ya 10 mstari wa 16, 17.
Mstari wa 16, 17.
Ndio.
Anasema, na hawa wafalme watano wakakimbia wakajificha ndani ya pango la Makeda. Kisha Yoshua aliambiwa habari hiyo ya kwamba hao wafalme watano wameonekana na nao wa hali ya kujificha ndani ya pango la Makeda.
17 hiyo?
17,
Twende 22. Hapo 26.
10:22. Anasema, kisha Yoshua akasema, haya, funua mdomo wa pango, mniletee hao wafalme watano hapa nje ya pango.
26.
26 anasema, baadaye Yoshua akawapiga na kuwaua, akawatundika katika miti mitano, nao wakawa wakitundikwa katika hiyo miti hata jioni.
Bwana Yesu asifiwe. Neno hili liko katika physical, lakini akimaanisha maadui wamejificha mapangoni. Na mtu ameelewa hapo? Umeelewa hapo?
Ndio.
Haikuja straight hivyo, inaonyesha mfano. Joshua alikuwa anapigana na wafalme maadui zake, kama ambavyo wewe unapigana na maadui zako, lakini katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo huwa wanajificha mapangoni. Ngoja tuyafunue sasa.